Yes, hello hello, ebana, mambo vipi? Welcome again kwenye channel hii, it's me Teacher Sharak. Kama kawaida tumekutana tena kupitia channel hii na swali kubwa ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza ama wakiuliza kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, wanauliza ni lini matokeo ya kidato cha nne yatatangazwa. Hili ni swali muhimu sana ambalo watu wengi wamekuwa wakiuliza. Sasa kufuatia habari hiyo, kufuatia uwepo wa watu kutaka kujua kuhusu taarifa hiyo, ukiingia katika tovuti ya Baraza la Mitihani Tanzania leo tarehe 16 kuna habari mpya imewekwa pale. Habari hiyo inahusu Baraza la Mitihani Tanzania. Katibu mtendaji Baraza la Mitihani la Tanzania amewajulisha watu wote wanaotarajia kufanya mitihani ya kidato cha nne, yaani CSEE, ya upimaji na upimaji wa kidato cha pili FTNA Novemba 2024 kama watahiniwa wa kujitegemea kwamba moja, kipindi cha usajili kitaanza tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024 kwa ada ya shilingi 50,000 kwa wanaojisajili CSEE na shilingi 10,000 kwa wanaojisajili FTNA, na kitaishia tarehe 29 mwezi wa pili mwaka 2024. Aidha, watakaojisajili kwa kuchelewa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 2024 hadi tarehe 31 mwezi wa 3 2024 watalipia shilingi 65,000 kwa watahiniwa wa kidato cha 4 na shilingi 15,000 kwa watahiniwa wa upimaji wa kidato cha pili FTNA, ikiwa ni ada ya kawaida pamoja na faini. Namba 2, mtahiniwa atakayejisajili kufanya mtihani wa kidato cha 4 CSEE 2024 ni yule ambaye anarudia mtihani wa kidato cha 4 au amefanya na kutofaulu au amefanya na kufaulu mtihani wa maarifa yani QT katika kipindi kisichozidi miaka 10. Kipindi kisichozidi miaka 10 iliyopita au amefanya na kufaulu upimaji wa kidato cha pili FTNA katika kipindi kisichozidi miaka 10 iliyopita au mwenye sifa zinazolingana na hizo alizopata kutoka nje ya nchi na kufanyiwa ulinganifu na Baraza la Mitihani la Tanzania. Namba 3, mtahiniwa atakayejisajili kufanya upimaji wa kidato cha pili FTNA ni yule ambaye anatafuta sifa ya kufanya mtihani wa kidato cha 4 kama mtahiniwa wa kujitegemea. Namba 4, usajili unafanyika kwa njia ya mtandao kwa kufuata hatua zifuatazo. 1, fika kituo unachotarajia kufanya mtihani ili kupata maelekezo kutoka kwa mkuu wa kituo kuhusu usajili wa watahiniwa wa kujitegemea. 2, mkuu wa kituo cha watahiniwa wa kujitegemea ataingiza nambari rejea ya mtahiniwa kwenye mfumo wa usajili ili kupata control number ya kufanyia malipo ya ada ya mtihani. Namba C, mkuu wa kituo cha watahiniwa wa kujitegemea atakukabidhi control number ili ukafanye malipo bank. Mtahiniwa utafanya malipo ya ada ya mtihani benki kwa kutumia control number uliokabidhiwa Baraza la Mitihani kufanya na kupokea malipo kupitia benki ya NMB, CRDB au NBC. Namba D, fika tena kwa mkuu wa kituo cha watahiniwa kujitegemea ili kujisajili kwa ajili ya mtihani unaotarajiwa kuufanya. Njoo na vielelezo vyote vinavyohitajika kwenye usajili ambavyo ni pamoja na picha, orodha ya masomo ya kusajiliwa, kivuli cha cheti cha kuzaliwa, namba ya simu na taarifa nyingine zilizo muhimu kusajiliwa. Namba E, baada ya usajili kukamilika utapewa nakala moja ya fomu ili uitunze na wewe mwenyewe kwa ajili ya kumbukumbu. Nakala ya pili ya fomu itabaki kituoni ambapo nakala ya tatu ya fomu itapelekwa Baraza la Mitihani. Namba 5, ufafanuzi kuhusu utaratibu wa hatua za kufuata katika usajili ulitolewa katika tovuti ya NECTA www.necta.go.tz. Waombaji wote wanasisitizwa kuhakikisha wanasajiliwa mapema, kwani mfumo wa usajili utafungwa baada ya kipindi cha usajili kumalizika. Tangazo hili limetolewa na Katibu Mtendaji Baraza la Mitihani. Kwa hiyo kufuatia tangazo hili ni dhahiri shahiri kwamba huwezi ukajisajili kwa ajili Ya kufanya mtihani wa QT kama hujapata matokeo yako ya kidato cha nne ili kujua unajisajili kutafuta nini. Kwa maana hiyo, ndani ya muda huu mfupi ulio kabla hata ya mwezi wa pili, basi matokeo ya kidato cha nne yatakuwa tayari yameshaachiwa, ili wale ambao watajiandaa kwa ajili ya kufanya mtihani wa QT wawahi kwenda kujisajili mapema. Huu ni uthibitisho tosha kwa kauli ama evidence tuliyotoa kwamba ndani ya wiki ya mwisho ya mwezi wa kwanza matokeo ya kidato cha nne yataachiwa rasmi. Kwa hiyo kama kuna sehemu umeona matokeo yameshatoka, ujue bado yataachiwa rasmi ndani ya wiki ya mwisho wa mwezi huu wa kwanza kufuatia ushahidi huo. Hivyo kama una ndugu yako ambaye anahitaji kujisajili na QT, mwambie awahi mapema kwa sababu penati itamhusu kama atachelewa. Asante, Ismit Sharak. Welcome again.